فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema nimekurupuka usingizini, lakini wakati wa sala ya alfajiri imeshapita na kuna wekundu wa kuchomoza jua. Je, naweza kusali wakati huo huo kuchukulia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sala ya mja pale anapoamka au anapokumbuka, yani nakusudia ile kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, yani atakuwa kalala sala ikampita au kaisahau, basi aisali pale ambapo amekumbuka. Kwa hivyo anasema, je, nisubiri mpaka jua litoke na ule wekundu wa jua wote upotee au nisali hapo hapo? Jawabu ni kwamba katika nyakati tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kusali. Ya kwanza ni pale jua linapochomoza kabla halijatoka lote, na pale ambapo lipo katikati ya mbingu katika siku za kiangazi, siku za joto kali, mpaka liwe limepindukia ukaingia wakati wa dhuhuri. Na wakati wa tatu ni pale jua linapokuwa linaanza kuzama mpaka liwe limeshazama kabisa. Kwa hivyo nyakati hizi ni haramu kusali sala yoyote ile, kama vile vile ilivyokatazwa vile vile kuzika maiti zetu katika nyakati hizi. Kwa maana hiyo, mtu ambaye amezindukana usingizini wakati jua limeanza kuchomoza, bado halijachomoza lote, anatakiwa asubiri mpaka lichomoze, bali mpaka lipande juu kidogo kadri ya urefu wa mtu au kadri ya urefu wa mkuki, kwa mujibu wanavyoliona katika ule upeo. Ikifikia kadri hiyo ndiyo anaweza kusali, ikiwa sala ya kulipa alfajiri au hata sala ya duha inaanza wakati wake wakati jua limeshapanda kiasi hicho. Kabla ya hapo inakuwa haifai kusali sala yoyote ile. Kwa hiyo hana budi asubiri mpaka jua lichomoze na lipande juu kidogo kadri ya urefu wa mtu, ndipo atailipa sala ile. Wallahu a'lam.